Happy New Year 2025 wapenzi watazamaji. Karibu tena kwenye mwendelezo wa mazungumzo yetu. Nilikuwa nimewaambia kwamba tutazungumza 2025, lakini sasa kuna kitu ambacho kimebidi tuweze kukizungumzia. Rais Ruto yuko mjini Kisii kumalizia mwaka pale mwaka 2024 na kukaribisha mwaka mpya kutoka eneo la Kisii County. Viongozi mbalimbali waliweza kualikwa, lakini seneta wa kaunti ya Kisii alikataa. Alisema haendi kusikiliza uongo, haendi kukaa pale anywe akifurahia huku familia zingine zikilia wapendwa wao hawajaweza kupatikana, wale ambao walitekwa nyara. So ladies and gentlemen, wacha tu niweze kuwapasha yale ambayo umeona kwenye topic. Ruto alifika Kisii maeneo ya saa 10 kulingana na taarifa ambazo niko nazo. Kipindi ambapo alifika saa 10 Gusii Stadium, akatoka barabara ya ama akatoka uwanja wa Gusii Stadium akapita barabara ya Elgon View College akaelekea Kisii CBD. Unaelewa venye Nairobi iko na Nairobi CBD, hata Kisii kuna roundabout ya Capital, mahala ambapo inaitwa CBD. Pale Capital CBD ndipo akina mama wanafanya biashara. Kuna wale ambao wanauza mahindi choma, mabegi, kuna wale ambao wanauza nguo mtumba hapa na pale, akiwa na nia kwamba akifika pale asimame, wale mama mboga, vijana wa bodaboda wakuje pamoja, awahutubie, awaeleze kwamba yuko area. Lakini unajua nini wapenzi watazamaji? William Ruto alisimama Kisii CBD ama ukipenda Kisii Capital, akazungumza na manyumba, akazungumza na magari, akazungumza na maafisa wa polisi wale ambao walikuwa wanamlinda. Wananchi walikuwa wanafanya shughuli zao. Nobody even bothered that William Ruto was around. Angalia hii video, ninarejea tuzungumze.
Ndombo ya mole. Bwana Yesu asifiwe. Basi mimi nimeingia hapa kwenu katika eve ya New Year, na nilisema ya kwamba kama Wakenya tutaruka mwaka hapa Kisii for the first time. Kuruka mwaka itafanyika hapa Kisii, na nimekuja hapa kuungana na nyinyi watu wa Kisii, viongozi wenu, makanisa na wale wengine wote, tukimshukuru Mungu kwa yale yote wametufanyia mwaka uliopita, na pia tukimwomba tusaidie katika mwaka unaokuja. Na mimi nataka niwashukuru sana, mmefanya bidii, mmezalisha chakula, mmefanya biashara na Kenya inasonga mbele. Mengi mimi nitasema tukionana baadaye. Sawa sawa. Mtakuja, mtakuwa area eh? Si ni hapa tu eh? Basi mimi nitapanga, alafu mtakuja tusukumane pamoja. Ule mjamaa wa bodaboda anasema sasa bodaboda wanataka wakuje. Bas, otherwise nimefurahi sana kufika Kisii. Mimi nitakuwa hapa na nyinyi, nitalala hapa, kesho nitakuwa hapa, alafu tutapangana. Kwa hivyo asante sana, Nyasaye abaseseni. Mungu awabariki sana. Tuko na mjumbe wetu bwana.
Kuna wale ambao wataniuliza, Mr. Eagle Ezra, you are talking about Elgon View College Road, you are talking about Kisii, CBD and the capital, and yet you don't live in Kisii. I have so many intelligent people, intelligence who gather the information. Juzi mlinituma Keumbu Children's Home, nilipata hata namba za bodaboda, so unaweza ukawapigia wakueleze jinsi ambavyo situation ilikuwa ground. Furthermore, niko na mwalimu wangu wa media mwenye anaitwa Kaka Sungura, nilimpigia naye akanieleza jinsi ambavyo ground ilikuwa. So ladies and gentlemen, I've called almost three people and they are giving me the same same information kwamba wananchi walisusia kukaribia penye Ruto alikuwa amesimama na magari yake ili aweze kuzungumza na wao. Akina mama walikuwa kwenye shughuli zao, wanauza nguo, wengine wanachonga mananasi, wengine wanauza watermelon, tikiti maji, wengine wanauza mtumba, wengine vijana wengine walikuwa bodaboda zao. Kwa sababu gani? Wananchi hawa waliendelea kufanya mambo yao. Sote tunaelewa kwamba Januari ndio hii, shule zinafunguliwa, karo inawasubiri, chakula kinahitajika. Hawangeacha mambo yao waende kumsikiliza William Ruto. But why do you think these Kisii residents refused? This is rejecting Ruto. This is refusing to listen to President Ruto. And this is showing President Ruto clearly that we are not even bothered to listen to your speech. Why do you think the Kisii residents made William Ruto to speak to the houses, to speak to the vehicles, to speak to the soldiers? Kama wewe ni mgeni, zidi kupiga subscription, tuzidi kujengana kama kituo cha Kenyan Media. Mimi ni Mr. Eagle Ezra, ninashukuru sana kwa support ambayo mnazidi kunipea. Mwenyezi Mungu awabariki. Reason number one, these Kisii people, according to the intelligence information have gathered, wanasema kwamba they did not want to listen to lies. Hawakukuwa wanataka kwenda karibu kwenda kusikiliza ukora. And that is the reason as to why they boycotted from Ruto's call wasongee karibu. Unajua, wacha nikwambie, Ruto ni mtu ambaye anapenda crowd sana. Kipindi ambapo Ruto anapenda crowd, endapo watu wengi wangekuwa, angeambia maafisa wa polisi, rudi nyuma kabisa, muachie wananchi wasonge karibu wanisikilize. Lakini sasa si uliona hapo kuko na watu? So peke yako umeweza kuona hapo kuko na watu, watu ambao walikuwa wanazungumza na wao ni maafisa wa polisi. Watu wamechoka na uongo wa Ruto. Juzi Rais Ruto alisema kwamba he is going to end abduction. Abduction ilikuwa Saturday, abduction ilikuwa Sunday. Meaning President Ruto does not fulfill his statements. Number two, Ruto has not fulfilled the campaign promises. Alisema kwamba serikali ni ya mama mboga, serikali ni ya vijana wa bodaboda. And he wants now to address the same same vijana wa bodaboda, and he wants now to address the same same mama mboga. Uliwaahidi kwamba utawapea mtaji waanzishie biashara. You don't care about them. Haujawapea mtaji wa kuanzishia biashara. Vijana wa bodaboda hata mahala ambapo wanajigama hakuna. Uliwaambia utawateua kuelekea kwa serikali, hakuna, hujaweza kuwateua, and you want to speak to them.
That is another reason. Number three, according to the intelligence information, inaambiwa kwamba these Kisii people stood in solidarity with those families who are in search of their beloved ones who were abducted by this regime. Yaani watu wa Kisii waliweza kusimama pamoja kuonyesha upendo kuelekea kwa zile familia ambazo wapendwa wao waliweza kutekwa nyara na serikali ya Kasongo. Na nielewe wapenzi watazamaji, ili serikali iweze kuwaachilia wale ambao waliweza kutekwa nyara. We cannot continue massaging the politicians kipindi ambapo hakuna barabara, kipindi ambapo hatuoni vijana wakipewa kazi. Sasa hivi ni Januari, wazazi hawajui jinsi ambavyo watoto wao watarudi shuleni. We cannot continue listening to the fake lies. Unanielewa wapenzi watazamaji? Four, na ya mwisho ninaambiwa it is because of government's punitive policies. Wananchi wanasema kwamba waende kusikiliza Ruto, waache kutafuta 10 bob. Kwa sababu angalia, kila kitu sasa hivi unatolewa ushuru. Ruto ameleta ushuru wa nyumba, Ruto ameleta ushuru wa SHA, Ruto ameleta ushuru wa kila kitu. Left, right, center ni ushuru, ushuru, ushuru. So uache kufanya kazi uende kusikiliza Ruto na ushuru na kungoja. Because of government's punitive policies, that is the reason as to why wananchi waliweza kukataa kumsikiliza Rais Ruto. Tumeweza kusalia na saa moja lisali moja na dakika 30 tuweza kufika 2025. Ninawatakia mwezi ama mwaka mwema, mwaka ambao uko na mibaraka. Mwenyezi Mungu awalinde, Mwenyezi Mungu awajalie. Mimi ninaitwa Eagle Ezra. Asanteni sana kwa support.